Burudani ipo nzuri sana, nimesafiri vizuri. Kwa hiyo watu wa Burundi wajiandae kupokea vitu vizuri kwa Sterling Makoti, bila kusahau nipo na mpenzi wangu nani? Mbwa sisi.
Kicheche, swali lingine ambalo tulikuwa tunapenda kufahamu kutokea kwako. Kipindi upo airport Tanzania umepost ukasema kwamba ni mara ya kwanza unapanda ndege na Burundi ndio unasababisha upande ndege, ndio umepost hivyo unazungumza. Kicheche, ni upendo gani na kitu gani ambacho Warundi watamani, ina maana watarajie ukipata kwako siku ya kesho?
Okay, kwanza wategemee tu mambo mazuri. Pia wa Burundi, watu wa Burundi wamefanya kitu kizuri sana. Mimi sijawahi kupandaga hiyo ndege tangu nizaliwe. Kweli, zaidi ya kupanda matukutuku. Nawapenda. Ndugu zangu, mimi nashukuru kwanza kwa ukarimu wenu mnaotuonyesha, kwa sababu hata bwana mkubwa kipindi anaongea na manager nikamuuliza, je, usalama utakuwa mzuri na mambo yangu yatakuwepo? Nilisema mambo yangu najua mnaelewa. Ndio. Mimi nawafurahi sana, mapokezi yenu ni mazuri, na mimi naahidi kesho nitafika pale kuwapa vitu vizuri. Hapa nimekuja na Violet, nimekuja ni kama mpenzi wangu, ila baada ya kufika hapa sasa nitamwacha nachukua wa Burundi. Bye, ongea kidogo na watu wa Burundi, mimi nawapenda sana.
Jamani, hakuna kumchukua. Nahakikisha naondoka naye. Kwanza kabisa nimefurahi sana kiukweli, nimefurahi sana, mapokezi makubwa, tumeona mnatupenda mno, kwa hiyo kesho tutawafurahisha zaidi. Asanteni.
Makofi basi kwa wageni wetu. Asante.
Wewe ni mbwa. Kwa hiyo mimi nafuatilia sana, ni wengi tu ambao nawafuatilia kwa sababu pia ni watu ambao nawapenda. Ndio maana ndugu yangu aliponiambia usalama upo, nikasema basi kama usalama upo mimi na Burundi tunaendana, lazima niende bwana. Kwa hiyo na hapa mbele kidogo nitakuja kufungua lebo ambayo nitakuwa na ajili wasanii wanaokuingiza vizuri, kwa sababu pia nataka nianze platform za kwenye ma TV sasa. Kutoka kwenye YouTube, Insta, TikTok unaingia kwenye ma TV moja kwa moja. Tupige ni matamthilia yetu sasa. Kwa hiyo pia na mpango wa kufungua lebo, then tutachukua wengi ndugu zangu wa Burundi na wapenda, lazima nishirikiane nao. Siwezi nikafanya peke yangu wakati ndugu zangu wapo. Kwa hiyo mimi nawafuatilia sana na nawapenda sana ndugu zangu. Yesu Baba, tuko pamoja.
Kicheche, unajua Yesu tu, hakuna wengine waigizaji hapa kwetu.
Wengine naona klipu zao ila majina.
Inabidi utoke hapo na wajua. Itakuwa sawa, ukitoka hapo na wajua itakuwa sawa.
Haina shida. Hapo ukiniwekea video hapa nakwambia huyu namfuatilia, hata klipu zake zote nazitaja.
Safi sana, asante sana.
Niko vizuri baba.
Asante. Asante.
Kuna mahusiano au hatuna? Naomba niweke sawa hili swala. Naona watu wengi huwaga wanaulizaga swala sana hilo swala, wanataka kujua ukweli ndani yetu kwa vipi. Ukweli kabisa, mimi na Violet ni tunafanya kazi. Hakuna jambo lolote. Violet ana mahusiano yake na uliosema amejaa, hajajaa chochote baba. Au amejaa?
Amejaa.
Amejaa. Mwenyewe hata kama amejaa hivyo hivyo. Kama amejaa basi itakuwa kwa sababu mimi mpaka shemeji yangu, yani inamaanisha boyfriend wake ambaye pia namjua. Unaona, kwa hiyo mimi na Violet tunafanya kazi, hakuna mahusiano yoyote, naliweka wazi leo hii. Sawa ndugu zangu, na lingine baba.
Yeah. Ningependa kuweka in additional hapa juzi kati nimeweza kuona flyer Ukiwa ulikuwa nominated kwenye competition kwenye tuzo, I mean, kwenye tuzo award ambapo ukiwa kwenye category moja na Njoti ambayo ni legend ambayo tunamfahamu toka bado tukiwa primary school. Na sasa hivi wewe ni chipukizi ambayo umechipukia na nao umekuwa star. Unadhani ni kitu gani ambacho umekifanya ambacho kiko very special ambacho kinakufanya unakuwa juu? Maana tumekuona ulianza na Clan Vevo. Alafu end of the day ukaja kuwa star kwenye level ambayo kwa sasa hivi hapa Burundi watu wengi wanakufahamu wewe kuliko Clan. Unaona? Unadhani kitu gani special ambacho umekifanya wewe ambacho kimekufanya unakuwa katika nafasi hiyo?
Uzuri mimi wa kazi yangu sio nataka nianze kujieleza sana. Unajua na kitu kimoja kwa labda kuna wasanii hapa naweza mnaambia kitu ambacho kinatakiwa sana ni kubadilika badilika. Unaona? Leo umepiga kitu namna hii, kesho unapiga aina hii. Watu wasikuzoee. Mtu akishakuzoea tu basi kupotea ni rahisi sana. Ndugu yangu Yesu, ukiona umekanyagia huko watu wamezoea, badilisha, jigeuze Musa. Sawa baba, Musa akikuchoka jifanye Farao. Hicho ni kitu cha msingi sana, kubadilika badilika pia mimi huwa kinanisaidia sana. Ndio maana mkaona nimefanya nyingi comedy ila kwenye lamba lamba nikaja na kitu tofauti. Unaona, nikaonyesha sasa uwezo gani jinsi na kwa hiyo issue kubwa ni kubadilika badilika. Na ile tuzo ambayo niliona nimetoa kina Joti ni kubwa, ila bado sijaizingatia kwa sababu na ndugu zangu wa Burundi mimi wananihitaji sasa hivi nifike. Nianze tena kupromote mambo ya tuzo, ndugu zangu nitawaacha, nitawaangusha. Kwa hiyo maana ile tuzo mimi sikuposti popote kwenye akaunti yangu yoyote, kwa sababu nawaheshimu watu wa wapi? Nawaheshimu na nawapenda sana. Maana ile tuzo sijafanya chochote. Kwa hiyo hata watu kama wanapiga kura wapige, hata wasipopiga sawa, hata kama nikikosa, ili mradi mimi nishakutana na watu wa Burundi na nishakutana pia na wasichana wa Burundi, nishazagamua, nimeridhika. Hata kama tuzo ikienda bwana wewe, ikwende. Hata kama ikienda ifanyaje? Ikija nyingine sasa ndo mtadili sasa. Mtawaita ndugu zangu wa Burundi wote, tunashirikiana, tunapiga kura. Au unasemaje?
Yeah.
Kwa sasa hivi mimi na mpango na nyinyi tuliwafurahisha watu wa Burundi. Kwa mambo ya tuzo kidogo nimeweka pembeni. Kwa ndugu yangu, ile imenipa sana heshima. Yote sio mchezo. Yote yameanza kitambo. Legend baba. Mimi sina miezi miwili tu sasa hivi. Nishaanza kusumbua vichwa vya watu. Na kikubwa kingine nataka niwaambie watu wa Burundi, mnipeleke kwa mtaalamu, mtalogwa mimi. Ili mara nalofanya sio la mchezo. Mbwa mimi. Kwa hiyo nahisi pia Mungu pia muda mwingine akiamua wakati wako ukifika akisema kijana nenda, unaenda. Niseme kwamba huwezi, labda na uwezo mkubwa kuliko wengine, hapana. Unakuta kuna watu wengine wanaweza kuliko mimi, si ndio? Wengi wanaweza hata hapa Burundi wapo mafundi kuliko mimi, japokuwa wengine hawajatoka, si ndio? Ishu kubwa ni Mungu naye. Ya, kuna vijana huku ni hatari, ila siku Mungu akisema wewe nenda, utajua sasa. Kwa hiyo ishu kubwa ni Mungu. Mimi nafikiri Mungu ametujalia mimi na timu yangu nzima kina Vai. Unaona Vai anavyotisha jamani. Hatari. Ni muhimu.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna kitu video yote ambayo clip yote utaifanya hapa Burundi na wananchi wa Burundi.
Kwa vile nimekuja bila production yangu yoyote, ila nahisi hakuna kinachoshindikana sababu huku vifaa vipo. Sidhani kama kamera za itakosekana, na siwezi nikaondoka nikaacha eti kupiga clip na ndugu zangu wa Burundi, nitakuwa ni mwehu. Mbwa mimi kwa lazima nipige zangu clip na Burundi, sio moja hata sita baba. Tutapiga. Sisi tushakuwa familia, ni ndugu, au unasemaje?
Ndio.
Swali lingine baba.
Uliza ndugu yangu hapa.
Maiki haitaki.
Asante.